Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na wasemaji wengine wameitaka serikali na wadau wahusika kuhakikisha kuwa wanapiga vita utekaji nyara wa watu nchini. Wakizungumza katika mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kutetea haki za binadamu Roseline Odede katika eneo bunge Rarieda, wamesema matukio hayo yanahusisha ama yanashusha hadhi ya Kenya kama nchi inayoheshimu haki za binadamu na uhuru wa kujieleza. Kasim Adinasi na maelezo zaidi.
Mwenda zake Bi Roseline Odede aliyedumu kama mwenyekiti wa shirika la kutetea haki za kibinadamu alimiminiwa sifa kama shujaa aliyesimamia haki za Wakenya siku za uhai wake. Mazishi hayo ambayo yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga yalikuwa jukwaa la kukashifu utekaji nyara ambao kwa sasa umekuwa donda sugu nchini, si kwa Wakenya tu bali hata wageni kutoka nchi zingine. Viongozi waliopata nafasi ya kuhutubia umati uliohudhuria mazishi hayo walipongeza Bi Odede kama mtetezi wa haki. Gavana Orengo akitoa wito kwa chama cha ODM kuwa imara kwa maadili.
Me, what I pray for is that the party called ODM, you can stand any storm. And even if you make compromises, you must make compromises on matters of principle. Not be part of praise and worship. We must stand firm.
Bishop has challenged us as leaders to do what? To stand up and speak truth to power when something is wrong. We all have a responsibility to say that it is wrong.
Seneta wa Nairobi ambaye pia ni katibu wa chama cha ODM hakusita kusuta baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakimkashifu dhidi ya matamshi yake dhidi ya utekaji nyara.
Ya watu wanawashika, hawawaleti kotini, wanapotelea huko, abductions zinazidi, ati SG wako anyamaze kwa sababu nitakuharibia kura ya AU. Baba, watoto wamefungua shule saini wiki 2, serikali kuu haijatuma pesa ya capitation, wananiambia Sifuna nyamaza, unaharibia baba kura ya AU.
Katibu wa kudumu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Dr. Raymond Omollo alitoa wito kwa ushirikiano ili kuipa nchi taswira inayovutia umma.
Owe it to all of us to call everybody to be accountable and responsible. And that negativity has actually permeated the society, and we need to do something around it.
Bi Odede ambaye alifariki kutokana na saratani mwaka huu ameacha mume na wanawe wawili. Nikiripotia NTV kutoka kaunti ya Siaya, niite Kasim Adinasi.